Mtazamaji, siku ya leo Nay wa Mitego ameitwa BASATA, na sasa kupitia AYO TV tutafahamu uzuri. Tumeweza kubahatika kumpata kwenye exclusive interview ilikuwaje, ila issue kubwa ambayo alikuwa ameitiwa ni watu wanadai kwamba ni wimbo wake, kuhusishwa kwa wimbo wake. Sasa tutafahamu tukiwa tuko naye hapa kupitia AYO TV. Nay wa Mitego, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Kwema bro.
Mimi niko poa kabisa.
BASATA kwema?
Ni kwema. Yaani mimi pale ni kama nyumbani. Tuseme hata wasanii wote BASATA nyumbani, hatutaki kupaogopa sana. Ijapokuwa sometimes ukipokea simu zao, yani ukipokea simu kutoka kidogo unapata ka pressure fulani, kwa sababu hatujajengewa mazingira sana ya kuitwa BASATA kwa ajili ya labda vitu vizuri ambavyo mimi huwa nashauri kila siku, wao watengeneze mazingira hayo kwetu, ili msanii akipokea simu ya kutoka BASATA isiwe simu ya stress.
Vizuri, yes.
Yeah, so haikuwa mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Na mashabiki wako walipata hofu sana wakihisi ni wimbo wako ndio umesababisha na huenda kuna hatihati aidha ukafungiwa au ukaadhibiwa.
Ni kweli niliitwa kwa sababu ya wimbo Alisema. Alisema ndio ilikuwa kitu ambacho kilifanya niitwe kwa mara nyingine tena. Na mjadala mkubwa ulikuwa ni kuhusiana na wimbo Alisema. Ukiacha Alisema pia kuna mengine mengi ambayo tulikuwa tunapeana elimu. Nafikiri nimepewa elimu ya vitu vingi pia ambavyo nilikuwa sivijui, kufuatana na kazi tunazofanya, kufuatana na muziki tunaouimba. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia nilikuwa sivijui, nafikiri nimejifunza pale. So issue kubwa ilikuwa ni Alisema.
Sawa, na kuna hatihati zozote maybe za kuadhibu wimbo, kukuadhibu wewe au?
Siwezi kuwa mzungumzaji sana kwamba kuna hatihati au kuna dalili. Wao watakuwa na maamuzi wao, kwa sababu ndio serikali, wao ndio labda wanajua zaidi sheria. Sisi mi nikiwa kama msanii naamini wao ni walezi kwetu. Wanatakiwa kutufundisha, wanatakiwa kuendelea kutupa elimu na kututengenezea mazingira rafiki zaidi. Kitu ambacho nasisitiza always. Siwezi kuzungumza chochote, wao ndio watakuwa na maamuzi. Baada ya kupitia mjadala wetu na kuangalia kile ambacho tumekijadili, wao kwao kimesimama upande gani, kiko sawa, kiko sawa, wimbo utahitaji marekebisho au nini. Kile watakachokiona wao, nadhani ukifika time ikifika watazungumza, na watasema kama ni media, kama ni mimi tena, kama ni nani, na watazungumza. For this time, niseme tu wimbo haujafungiwa, ila leo tulikuwa tunajadili kuhusu wimbo wenyewe.
Sawa. Na umetumia gharama gani ambazo huenda mpaka sasa hivi ikisema waufungie au uzuie hata kuendelea au ubadilishe tena urudie, unaweza ukakutia hasara zaidi?
Nyingi, ni nyingi. Unajua, kushoot video tu siku hizi gharama. Unaweza kusema na shoot hata hapo, lakini huwezi kushoot bila budget. Umeelewa? Lazima kuwa kuna budget ambayo inakupeleka wewe barabarani, lakini yani script inakwambia kashoot barabarani, lakini sio free. Unaenda ni gharama. Umeelewa? Vitu vingi unajua wakati na shoot Alisema, kuna vitu vilitokea vingi ya location ambavyo viliniingiza gharama mara mbili yake. Ni wimbo ambao tumeshutia Bagamoyo. Kitu ambacho labda sijawahi kumwambia mtu, sijawahi kuzungumza popote, labda tu niseme katika nyimbo ambazo zimenipa shida mimi kushoot, ni Alisema. Nimeishoot siku mbili baada ya siku moja, wakati tuliwahi location tangu asubuhi, tunataka tu kuanza. Ni wimbo ambao nimeshutia Bagamoyo, tunataka tu kuanza na tuifuata ratiba zote. Kibali cha utamaduni, cha ulinzi na usalama, kwa lolote lile. Lakini wakati tumeanza kushoot, wakaja watu wanadai kwamba wao ni watu wa wizara ya maliasili sijui na zama za kale sijui, kwa upande ule wa nani wa Bagamoyo, wakatustopisha wakatuambia kwamba hamtaki kuendelea kushoot kwa sababu hamna kibali. Tukasema tuna kibali, sio mara kwanza kuja kushoot Bagamoyo, tushashoot mara kadhaa. Hiki kibali kingine hatukifahamu. Umeelewa? Wakasema kuna kibali ili uweze kushoot, na kwa sababu una team, unatakiwa kulipa $1,000. $1,000 unajua ni shilingi ngapi ya Kitanzania? Zaidi ya milioni 2. Unajua Ilinipa stress, nikastuka kidogo. Nikahisi labda kama ni masiala. Cha ajabu ni kwamba ikawa ni issue serious mpaka ikataka kuleta, sema ikaleta mvutano hapa na pale, ikabidi tutafute namba ya afisa utamaduni wa Bagamoyo ambaye ndio alitupatia kibali, tukampata. Na bahati nzuri na wenyewe tukamwambia bwana, sisi tumefuata sheria. Tuna vibali vyote. Hiki kingine hatukijui na hatujawahi kusikia. Umeelewa? Cha zaidi kwa sababu mimi ni Mtanzania na ni msanii wa Tanzania na naitangaza hata hiyo Bagamoyo yenyewe kwa sababu mziki wangu unaenda mbali. Labda mtupe elimu lakini si kutukwamisha kushoot video. Wakasema ni lazima mlipie. Hiyo gharama tunawaambia lazima mlipie. Hatukubaliana nao, tuhisi maybe labda ni matapeli. Tukamtafuta afisa utamaduni na wenyewe pia wakampigia, akaja pale ndio akaanza kutupa darasa. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na hiyo ni serikali pia. So ni lazima mfuate utaratibu. Kwa hiyo muda ukawa umeenda, imefika mpaka jioni na tulipanga kwamba saa 12 tu tumemaliza video. Kwa hiyo ikafika saa 12 ndio mvutano wa hapa na pale unaisha. So hatukumaliza hiyo video. Kesho yake ikabidi tuendelee kushoot tena baada ya kuangalia tunaweza kulipa kiasi gani kwenye hilo. Kwa hiyo ikabidi tulipie kiasi ambacho tulikuwa tumekubaliana kama Watanzania, kama mimi ni Mtanzania, umenielewa? Sio mtalii. Naweza nikawa mtalii lakini mtalii wa ndani. Hata kwenye sehemu ambazo tunaendaga kutalii tunaona kabisa bei ziko tofauti. Bei ya Mtanzania na mtalii anayetoka nje iko tofauti. Kwa hiyo tukaelewana huko na kule, kabidi tena tuingie cost ya kuwalaza watu Bagamoyo. So ilikuwa kwenda kurudi tena ni gharama. Kuna gari ambazo tulikuwa tumekodisha za kubeba watu, ikabidi zote zilale, kesho tuanze gharama zingine mpya. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo labda vinaweza vikaniumiza na nikawa nimeingia hasara kubwa sana. But kikubwa napambaniaga mziki wangu uwafikie watu. Ujumbe uwafikie wahusika. Hiki ndio ambacho wanakipambania. Kwa sababu unafanya si kwa nia mbaya. Mimi ni Mtanzania. Na chochote nitakachokiimba kama kitaonekana ni kibaya basi ni kwa bahati mbaya. Kwa sababu hapa ndipo ninapokaa, hapa ndipo nilipozaliwa, hapa ndipo ninapoishi, hapa ndipo nitakapozikwa. Umenielewa? Hatuwezi kufanya kwa kubomoa. Tunafanya kwa ajili ya kuweka vitu sawa, kwa sababu muziki wangu unaniruhusu kukanya, unaniruhusu kukemea, unaniruhusu kuelimisha, unaniruhusu kuburudisha. So tunavifuata vyote hivi. Lakini panapoonekana labda kuna ukakasi, mimi na nikiwa naamini kwamba nimetumia sanaa yangu, ni vitu vya kurekebishana. Kwa bwana hiki si sawa, maybe sheria inasema hivi. Mimi naamini katika hilo.